Mambo vipi mwana SnS, is me my Giant Man Jacob Medic Zedek. Kwenye hii bodi unachokiona hapa ni wasanii watatu kwenye maadhi ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Tunaye Alikiba, tunaye Abdukiba, tunaye Harmonize. Since way back tulianza kumfahamu kwenye muziki msanii Alikiba. Kupitia Alikiba tumefahamu Abdukiba, and kwa sasa msanii ambaye anafanya vizuri kwa wakati wake ni Harmonize. Ni kwa nini ninao wasanii hao wote watatu ambao kila mmoja anafanya vizuri kutokana na nafasi yake, kila mmoja na nguvu yake kwenye muziki, kila mmoja anaitengeneza pesa yake kama star wa muziki ndani ya Tanzania na nje ya nchini Tanzania. Tunafahamu siku zote unapokuwa msanii, nikiwachukulia kama mfano wasanii hao watatu Harmonize, Abdukiba pamoja na Alikiba mwenyewe, kinachobeba ni talanta, lakini ukiachana na kipaji ambacho wanacho, tunazungumzia uwezo. Uwezo au ability. Lakini uwezo ndio kitu ambacho kinamtofautisha msanii mmoja na msanii mwingine. Yaani kwa hawa wasanii watatu ambao nimekutajia, unapozungumzia uwezo, ni uwezo wa utayarishaji wa kazi upande wa uandishi, lakini pia chemistry ambayo msanii husika nayo pamoja na watayarishaji husika wa muziki. Nazungumzia upande wa audio kwa producers na hata directors, lakini pia uwekezaji, kitu ambacho wanakitoa kwa perfect kwa watazamaji na hata wasikilizaji husika. Sasa wasanii kwa asilimia kubwa kwenye maadhi ya muziki wa Bongo Flava, hasa waimbaji, nikiwatolea mfano tena wasanii hawa watatu Harmonize, Abdukiba pamoja na Alikiba, kwa asilimia kubwa kazi zao za kimuziki huwa zinahusu sana mapenzi. Na kwa wasanii hawa kuna wengine ambao wanafanya ile real life story, yani for instance vitu ambavyo anavipitia kwa muda huo, basi anaamua kushare na mashabiki kwa kuingia studio, kuandika, kuingiza verse, lakini kuitayarisha ngoma, kuileta kwa mashabiki na watu kupenda, lakini hata pale ambapo wanakuwa na perform kuenjoy moja kwa moja. Tumeona mfano mkubwa kwa mfano kwa msanii Harmonize, licha kuwa kwa wasanii wengine kama Alikiba na Abdukiba ni watu ambao wamekuwa asili sana kuweka vitu vyao hadharani, hasa kwa kushare, yani kitu ambacho wanakipitia kwa muda huo, lakini vitu ambavyo pia wanavitoa hasa kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi huwa vinahusisha watu moja kwa moja, yani wanafanya vitu ambavyo vinaigusa jamii. Muziki tunasema siku zote waga kazi yake kubwa ni kuburudisha, kuelimisha na masuala mengine, lakini hivi ni vitu viwili ambavyo naweza nikasema huwa vinachukua nafasi zaidi kwenye kazi yote ya kimuziki. Na upande wa burudani sasa, mapenzi pia ni sehemu ambayo huwa inahusu kwa asilimia kubwa sana. Sasa wasanii hawa watatu ambao wametengeneza triangle kuanzia kwa Alikiba, Abdukiba pamoja na Harmonize, kitu ambacho naweza nikakizungumzia kwa moja kwa moja, muziki siku zote huwa ni hisia, haijalishi nyakati. Muziki huwa ni hisia. For instance, mnaweza mkawa kwenye chumba kimoja, amini nyumba moja, lakini upande wa mawazo mkaa katika vyumba tofauti tofauti. And sometimes kutokana na kile ambacho unakuwa unakitayarisha, basi ukakuta kinafanana upande maybe wa title, sometimes mashairi kidogo au idea, lakini upande wa uwasilishaji wa kitu husika kikawa ni tofauti sana. Kwa mfano, kwa zamani Alikiba, tukianza na Alikiba mwenyewe, alituletea single miaka kama 10 iliyopita hivi na zaidi, inaitwa Single Boy. Single Boy. And then miaka 5 hapa nyuma Abdukiba akaja na single inaitwa Single. And now Karen Head ambayo inafanya vizuri ni ya msanii Harmonize, inaitwa Single Again. So unaweza kuona utatu wa wasanii hawa, nyakati ambazo kazi hizi zimetoka zilikuwa ni tofauti tofauti kabisa, lakini uwasilishaji wa kitu upande wa title licha kuwa kuna utofauti mdogo sana, lakini maana bado ni moja, licha kuwa ambacho kila mmoja ameweza kukiwasilisha ni tofauti kwa wakati wake. Kazi zote hizi zilikuwa ni hit. Miaka 10 na zaidi iliyopita, Single Boy, single ya Alikiba pamoja na Daddy JD ilifanya vizuri kwa wakati wake. Single Abdukiba akiwa na ndugu yake huyo Amini Alikiba ilifanya vizuri kwa wakati wake, and now Harmonize na Single Again ni kazi ambayo inafanya vizuri kwa wakati wake.
Ukizingatia upande wa ushairi, beat production na kila kitu ni vitu ambavyo vinatofautiana pakubwa sana, lakini ni kwa nini watatu hao nimeweza kuamua kuwazungumzia hapa. Nimekuambia msanii mmoja na msanii mwingine, talanta inaweza kuwa ni moja sawa. Tuna uwezo wote wa kuimba, tuna uwezo wa kutoa hit, lakini sometimes tunaweza tukafanana upande wa title na tukaja tukapishana kwenye kitu ambacho tunaita uwasilishaji. Alikiba alitoa Single Boy, kazi ambayo maudhui aliyomshirikisha pia Lady Jaydee by then ni tofauti, anachokizungumzia ni tofauti. Kwenye single ya Abdukiba pia ambacho anazungumzia ni kitu tofauti kabisa, akifanana na kile ambacho zaidi ya miaka 10 iliyopita alikifanya Alikiba, lakini ambacho pia amekuja nacho msanii Harmonize na Single Game ni tofauti kabisa, lichokuwa kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Muziki ama wasanii wanaweza kuwa wamekaa kwenye nyumba moja, lakini upande wa fikra na hata uwasilishaji wa mambo kila mmoja akawa na tofauti kidogo. So tukianza na Single Boy, kazi ya msanii Alikiba by then, hii ilikuwa ni moja kati ya kazi ambazo zilikuwa ni hit na zilimtofautisha Alikiba ambao tulikuwa tumekwisha kumzoea kabisa kwenye baadhi ya muziki, lakini hii ni kazi ambayo msanii huyu alitaka kutuaminisha kuwa yeye ni sugu, yani amekwisha kuumizwa sana maybe kwenye mahusiano mara kadhaa ambayo alikuwa amekwisha kuingia na kuamini kuwa anaweza kapiga hatua kwenye mahusiano ambayo yangedumu kwa muda mrefu, maybe mpaka kufikia hatua kuhalalisha kuishi kama mume na mke, lakini ikashindikana kwa hivyo. And kwenye hii kazi ambacho alianza nacho kwenye verse ya kwanza ukiachana chorus, alikuwa akimshangaa mtu, yani rafiki yake ambaye amechukuliwa na mahusiano, yani katendwa, ameachika, alafu amekuwa na mawazo, hana furaha, ni mtu ambaye anakunywa tungi na nini. So hata kwenye maelezo yake mwenyewe akawa anasema kuwa yani anashangazwa wakati yeye kwa sasa hivi ni kitu ambacho hakimuumizi tena, yani hataki kuumizwa na mahusiano. Pale ambapo anahisi kuna mtu fulani wana chemistry, yani wanaendana upande wa kushare hisia, basi wanamalizana kwa wakati huo, na kila mmoja baada ya hapo anazishika hamsini zake. Hakuna tena yale mambo kwamba mnakuwa kwenye contact ambayo inawafanya nyinyi kwenye mahusiano. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mahusiano na mapenzi. Kwa kwenye mahusiano inaweza ika involve mpaka mapenzi, lakini sometimes kuwa wapenzi inaweza isi involve mahusiano, yani kuwa kwenye contact, kuaminisha watu kuwa nyinyi ni wapenzi au kuishi pamoja, and sometimes hata kama mwishi pamoja, lakini kuna vitu ambavyo vina connect moja kwa moja. Naweza kusema kwenye Single Boy ambacho kwa kikizungumzia moja kwa moja ni kuridhishana upande wa masuala ya kihisia. So ni kazi ambayo Alikiba mwenyewe ameonyesha usugu, yani kuwa sasa hivi sio don't care kabisa, nazungumzia katika wakati ule. Ukiachana hilo pia hata Lady Jaydee pia kwenye verse ya pili baada ya chorus kwenye kazi hii, naye pia alikuja kuweka msisitizo ule ule, yani kama anatoa ushauri kwa mtu ambaye ni rafiki yake, rafiki wa kike ambaye anaumizwa, anapitia wakati mgumu kwenye mahusiano, naye anasema kwamba mimi nakushangaa unajikuta umejilaza na nini, wakati huko mimi sasa hivi siko kabisa. Sasa hivi ikitokea kuna mtu tumeelewana, basi tunamaliza zile one night stand na kila mmoja anazishika hamsini zake. Na kuhusiana na masuala ya mahusiano ni kitu ambacho hakizingatii tena ama hakimpi stress hata kidogo. Ndio maisha ambayo ameamua kuyaishi. Kama nilivyokuambia, by then ilikuwa ni hit. Huenda ulikuwa hujazingatia kile ambacho walikiwasilisha wawili hawa, lakini huu ndio ambao unaleta utofauti kwenye kazi ya Single Boy ya msanii Alikiba. Lakini hata miaka 5 iliyopita Abdukiba na ndugu yake huyu walipokuja na single inaitwa Single, kitu ambacho alikizungumzia pia kilikuwa ni tofauti, lakini maana bado ipo ile ile, kuwa mtu ambaye amewahi kupitia kwenye wakati mgumu kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Na kama nilivyokuambia tangu mwanzo kuwa unajua kwa sasa hivi teknolojia yetu kila kitu kimewasilishwa. Unakuta kwenye mitandao ya kijamii mtu anaweza kauliza namna ya kuhandle penzi, namna ya kuhandle mahusiano, namna ya kuwa kivutio kwa mwenzako, vitu gani ambavyo mtu unaweza kuvifanya ili usichokwe, vitu gani ambavyo unataka kuviepuka ili mwenzako asikuache, vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya ili tu usiachike. Lakini linapokuja swala la kutenda ama kutendwa, ni vitu vile ambavyo vinaendana kwenye mahusiano yote. Kama wewe ni mwanadamu umewahi kupitia kwenye mahusiano, basi naamini kabisa ikiwa Haujawahi ku experience hivi vitu viwili, basi ujue ipo siku unaweza ukaja uka experience, lakini sidhani kama wewe uko matured kwenye masuala ya mahusiano na haujawahi ku experience vitu hivi kwenye mahusiano yako ama kwa rafiki yako ama mtu yote wa karibu, kwa sababu huenda umewahi kutenda ama umewahi kutendwa. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinafanya kazi kwa wakati mmoja, lakini katika maamuzi ambayo yanakuwa ni tofauti. Yaani kama usipofanya basi huenda ukafanyiwa, lakini kama vitu hivi haujawahi kuvipitia kwenye maisha yako, basi umewahi kuviona kwa wenzako. Na siku zote mahusiano ama kuwa kwenye mapenzi ni vitu ambavyo tunaishi navyo, yani kitu ambacho hakiepukiki hata kidogo. So ni kitu ambacho hiki lazima pia ukinuse. Sasa tunaporudi kwenye kolabo ya Abdukiba na Alikiba Single, nilikwambia msanii Alikiba kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita yeye alikuwa akizungumzia masuala ya kuwa tayari ni sugu, yani hataki tena kuumizwa na masuala ya mahusiano. Anapomhitaji mwanamke basi akimpata anatimiza haja zake na kisha baada ya hapo anaondoka naye. Lakini utofauti wa kazi ya Single ambayo ilitoka miaka 5 iliyopita Abdukiba ilikuwa ni tofauti. Umewahi kumuona rafiki yako ama umewahi kukifanya kitendo hiki, maybe umekuwa kwenye mahusiano na mtu fulani and then maybe baada ya muda ukamchoka, au ulikuwa unamchukulia poa kutokana na kuwa maybe alikuwa anakupenda sana, yani ikafikia hatua ukawa unafanya vituko, yani kuwa unafanya vituko. And tuachane na mahusiano haya juu juu, tuseme mnaishi pamoja, mpo kwenye nyumba kama wanafamilia kabisa, lakini kuna vituko kwa unavifanya kwa sababu unaona kabisa huyu wa nini huyu, lakini pale ambapo atakuja kuondoka ndio unakuja kugundua kuwa mtu huyo alikuwa na ni sehemu ya maisha yako kwa asilimia kubwa sana, na huenda kuna vitu haviwezi kukaa sawa bila yeye. So ni kitu ambacho Abdukiba alikileta kwenye single inaitwa Single. Single, huyu ni Abdukiba ambaye ni mtu ambaye yupo single sasa, lakini usingle wake, utofauti wake upo wapi? Utofauti wake ni kuwa yeye analalamika mtu ambaye alimfanyia vituko mpaka akamwacha, anajutia ni kwa nini alimwacha na kuwa hawezi tena kupiga hatua, ama anajutia kile ambacho alimfanyia na anahitaji kuweza kupata nafasi maybe ya kurudiana naye, lakini pia kukiri na kuweka wazi vitu ambavyo alikuwa akimfanyia. Ni kazi ambayo kwa kipindi chake haikufanya vizuri sana, haikuchukua muda sana kutokana na kuwa ndio kazi ambayo ilikuwa imetoka kipindi ambacho ushindani ni mkubwa sana, Team Kiba, Team Mondi na kadhalika, lakini ni miongoni mwa kazi ambazo zilipaswa kuzingatiwa kwa wakati wake, lakini pia ilifanya vizuri kwa kiasi chake, hasa kwa wapenzi wa muziki mzuri. Kazi hii director alikuwa ni Askana, lakini Manwater pia upande wa production alihusu, na ni kazi naweza kusema ni miongoni mwa kazi ambazo msanii Abdukiba aliswitch kwa channel Abdukiba ambao tumekwisha kumzoea kwenye maisha ya kimuziki, na nadhani ni kitu ambacho kilimtouch na unaweza ukahisi kabisa maybe ni kazi ambayo alitoa, kuna kitu ambacho alikipitia in real life and that's why akaamua kushare na watu kama hivi. Lakini kama nilivyokuambia, utofauti wa usingo wake ni kuwa yeye ni mtu ambaye yupo single ambaye analalamika ni kwa nini alimfanyia visa mtu ambaye alikuwa akimpenda, lakini yeye hakuzingatia hilo, lakini baada ya kuondoka kwake anajutia swala hilo. So unaweza kuona utofauti wa usingo wa msanii Alikiba ya kuwa yeye ni sugu, yani ni kitu ambacho ni don't care kabisa, lakini usingo wa msanii Abdukiba kujutia kile ambacho alikifanya na kuweka wazi kuwa alikuwa ni mtu ambaye anakula bata sana, anahonga watu, anatumia fedha ovyo ovyo, alikuwa mjali mtu ambaye mpendaye, lakini anajutia kitendo hicho. Sasa baada ya miaka 5 kwa sasa hivi mwaka huu 2023 tuna hii kazi mpya sasa ya msanii Harmonize inaitwa Single Again, kazi ambayo ina version mbalimbali, Bongo Flava ndani wake, lakini amapiano in some ways, na ni fusion ambayo imeweza kuongeza ladha, utofauti wa production, matumizi ya lugha ya Kiswahili kidogo, lakini Kiingereza kimeweza kuchukua nafasi, lakini ni miongoni mwa zile kazi ambazo tunaweza tukasema kuwa zimechukua nafasi sana za msanii kutokea nchini Tanzania ambaye kazi yake imechukua nafasi nje ya Afrika Mashariki, and that's why day after day tunaona reaction ya mashabiki kutokea mataifa mbalimbali kwa hapa Afrika, lakini pia hata videos ambazo amekuwa akizishare mwenyewe zikaonyesha wazungu wakiwa wanakula happy na hii kazi, imeonyesha wazi kuwa mapokezi yake ni makubwa. Na ni kwa nini kazi hii imeweza kwenda viral ama imeweza kuchukua nafasi sana? Kwa sababu siku zote nimekwambia masuala ya mahusiano hayana affect mtu yoyote, lakini swala la kutenda ama kutendwa ni kitu ambacho mtu yoyote ambaye yupo kwenye mahusiano, kama nilivyokuambia tangu mwanzo, kinaweza kikawa kimemwathiri kwa kumkuta ama kukifanyia moja kwa moja. Na uzuri wa hii kazi ni kuwa matumizi ya lugha, yani ushairi ambao umeutumia ni simple, ni rahisi mtu yote kuweza kukariri ambacho jamaa anakiimba. Kiingereza simple na ukiacha na yellow beat linamvutia mtu yote kusikiliza na kucheza, yani kuvibe na kazi. And Kiingereza ambacho amekitumia ni rahisi kwa mtu yote kuweza kuelewa kile ambacho anakizungumzia moja kwa moja, kutokana kuwa maisha mahusiano, hasa swala hili la kutenda makutendo, kila mmoja anapitia kwa njia yake mwenyewe. Sasa uwasilishaji wa U-SINGLE wa msanii Harmonize ni tofauti na kile ambacho alikifanya Abdukiba kwenye single, lakini pia Alikiba mwenyewe kwenye single ya Single Boy. U-SINGLE wa msanii Harmonize ni U-SINGLE ambao amekubua, yani mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano, anakaa nao baada ya muda fulani, anakula happy, anaenjoy kuwa kwenye mahusiano hayo, anaweka wazi maybe kwa watu, anamtambulisha mpenzi huyo maybe mpaka kwa wazazi, akiamini kuwa ni mtu ambaye kampata ni mtu sahihi. Sasa unaweza kuzipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini baada ya muda anachana naye tena. Sio kwamba anachana naye, maybe yeye ndo anatendwa, lakini maybe baada ya muda tena anaingia kwenye mahusiano mengine, lakini baada ya muda hayadumu tena, yanakuwa ni yale yale. So huyu ni mtu ambaye tunaweza tukasema ni single aliyekubuhu, yaani ni mtu ambaye amekubuhu katika mahusiano ya kutendwa zaidi, na ni mtu ambaye sio tu kuwa amekubuhu katika kutendwa, lakini mtu ambaye hakati tamaa. Yaani kuna muda sawa anakubaliana na hii hali, maisha yanasonga, anapata mtu mwingine, and that's why title hii kazi inaitwa Single Again. Ni version tatu, lakini ladha pia ni mbalimbali, uwasilishwaji ni tofauti, lakini kitu ambacho kimeweza kuwasilishwa na watu hawa bado kinamgusa shabiki wote wa kimuziki. And Harmonize na uwasilishaji wa kazi kwenye Single Again, naamini pia mtu yote anaweza kama amepitia, yani kuwa maybe ulikuwa kwenye mahusiano fulani ukamwamini watu, and that's why tunaona watu, kuna watu paka wanasomesha watu, kuna watu wanavumilia watu, wanapata vishawishi, wanaamini mtu fulani sahihi. Kuna mtu nimepiga naye story akaniambia alidumu kwenye mahusiano kwa miaka 10, lakini mwisho wa siku akaona mtu yule waachane naye, na sababu ilikuwa ni kitu kidogo tu, alishindwa kuelewana. So unaweza kuona kuwa U-SINGLE kila mmoja anaweza kama amepitia kwa aina yake, lakini utofauti wa watatu wao katika uwasilishaji naamini ni kitu ama tunaweza tukasema ni watu ambao walikaa katika meza moja, lakini utofauti upande wa kifikra na hata kitu ambacho walikuwa nakizungumzia. Kama nilivyokuambia, utofauti kidogo upande wa title, ni Single Again, huyu ni single na huyu mwingine ni single boy, single boy aliyekubuhu, single ambaye anajutia ni kwa nini alikuwa kwenye mahusiano akayapuuzia, na huyu single ambaye amekubuhu katika swala la kuachwa lakini bado hakomi. Namzungumzia msanii Harmonize, na imeweza kunifanya kuzichukua dakika hizi kadhaa za kwako kuweza kuelewesha vitu ambavyo tunaishi navyo. Na swala muziki, ukiangalia ni ngumu kusema kuwa maybe watu hawa alimsikiza msanii huyu akapata idea kuja na hii kazi, lakini hamna. Kama nilivyokuambia, kutokana kuwa hivi ni vitu ambavyo vinamwathiri mtu yoyote, na msanii ni mtu ambaye anashare vitu ambavyo ana experience sometimes and sometimes anaviona kwa watu, and that's why imekuwa hivi, kwa sababu utofauti kwanza wa watatu hao ni kuhusiana na swala la nyakati, wakati. Zaidi ya miaka 10 tulipata single boy ya Alikiba, zaidi ya miaka 5 tumekuja tumeipata single ya Abdukiba, and now latest single ni kazi ya Harmonize ambayo ni Single Again. Lakini pia hata utofauti wa title, uwasilishaji upande wa ushairi, maadhi ya muziki na hata kila mmoja kwa hewa yake, jinsi ambavyo ameweza kuwateka mashabiki ni kitu simple. Na ni kwa nini nimeweza kuletea tracks hizi tatu? Naweza nikasema ukisema kuwa utengeneze filamu kwa hizi tracks tatu, basi unapata script moja ambayo ni nzuri sana na unaopata mwanzo wa tukio mpaka mwisho. And ukiachana hilo pia, ukisema kuwa uchukue kama sehemu ya ushauri katika vitu hivi, unaweza ukajifunza kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kusaidia katika maisha yako yote, hasa linapokuja swala la mahusiano. Yaani nazungumzia kile ambacho Alikiba alikisema. Je, ni sahihi kwa mtu sasa kuwa single, ni kwamba kukata tamaa na mahusiano? Lakini kwa nini ujutie ama umchukulie poa mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa muda fulani, and that's why and umchukulie poa hapo anapokuja kuacha ndo uanze kujutia? Kwa nini hivyo? Lakini kuna haja pia kukata tamaa sasa, yaani kuwa kwa nini wewe kila unapoingia kwenye mahusiano baada ya muda lazima uachwe, lazima utendwe, lazima ufanyiwe visanga, lazima vitu visiwe sawa kwako, lakini bado tu haukomi. Kuna haja kukata tamaa. So unaweza kuona kabisa ni vitu vitatu ambavyo Vinaathiri maisha yako moja kwa moja linapokuja swala la mahusiano. It's your time now. Chukua nafasi, sikiza kazi ya Alikiba, sikiza kazi ya Abdukiba inaitwa Single, sikiza kazi pia ya msanii Harmonize, sikiza ladha mbalimbali. Ni kitu ambacho unaweza ukaenjoy beat, lakini ushairi, lakini sauti za wasanii, kwa sababu wote wana uwezo mkubwa sana kuimba, lakini uwasilishwaji wa kile ambacho kila mmoja alikiandaa kwa muda wake, unaweza ukapata kitu ambacho ni positive, and that's why nimeamua kukuletea hapo upande wa WINO. Mimi naitwa Giant Man, Jacob Medek Zedek.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.